Rudi kwenye uwanja wenyewe, kwa maana hapa tunazungumzia Simba Sports Club, licha ya kwamba iko na changamoto nyingi sana, lakini nataka tuzungumzie wachezaji kama Jonathan Sowah kwenye issue ya nidhamu, lakini pia kwenye namna ambavyo Morris Abraham anaonyesha performance nzuri, lakini kocha manager Dimitri Pantev ni kama bado hajaamini kwenye uwezo wake, anamwanzisha benchi na anakuja anaingia ndani. Lakini kauli ya hii leo tumesikia kwamba manager Dimitri Pantev anasema kwamba kama management ya Simba itakavyoamua basi na vyote iamue tu, yeye atakubaliana na chote ambacho kitakachotokea. Ni kama hamna hali nzuri ndani ya Simba Sports Club.
Yeah, kwanza nianzie kwenye issue ya Jonathan Sowah. Ni mchezaji mzuri. Mimi ukiniuliza mchezaji gani, mshambuliaji yupi bora kwa sasa Tanzania? Amecheza mechi tatu, amefunga magoli mawili, sio?
Yeah.
Maana yake ni takwimu nzuri kwenye ligi.
Nzuri sana. Yeah.
Hakuna mshambuliaji mzuri yoyote anayemzidi Jonathan Sowah kwenye kufunga magoli hapa Tanzania.
Yeah.
Kama yupo mlete hapa, mweke mezani. Hayupo. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba nidhamu ya wachezaji wanaotoka nchini Ghana iko chini. Jonathan Sowah ni mtu ambaye ana panic haraka na nini, rafu za ovyo ovyo na vitu kama hivyo. Unaweza kukumbuka ukarejea mechi ya Singida Black Star na Yanga kule visiwani Zanzibar ya FA.
Yeah.
Alicheza madhambi akaigharimu timu yake afungwa kadi nyekundu akatoka. Umeelewa vizuri? Hilo la kwanza. Ni mshambuliaji mzuri lakini anahitaji kurekebisha nidhamu yake. Nidhamu hata mchezo uliopita haikuwa nzuri. Ametoka kuingia hata dakika 3 bado kapata kadi ya njano. Si unaelewa? Lakini kwa upande wa Morris Abraham ni mchezaji mzuri lakini hapati nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi mara kwa mara. Anaanza leo, baada ya mechi mbili tatu tena anatokea benchi, yani hivyo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna ile consistency ya mwalimu kuweza kumwamini kumwanzia kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa Dimitri Pantev naweza kusema kwamba huyu mwalimu ana wachezaji wengi wazuri. Unajua Simba wachezaji wake na utofauti wa wachezaji wa Simba na wa Yanga ni commitment peke yake. Yaani kujituma uwanjani ndio utofauti ulipo. Na mimi naweza kuambia bwana Jasusi, ni utofauti ulipo ni kwenye upande wa kujituma tu.
Yeah.
Viwango ni vile vile. Nataka kuniambia Mpanzu na kina Pacome si the same tu. Hakuna tofauti sana.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Lakini ni sehemu moja tu ambayo Simba na Yanga wanapishana kwenye kujituma. Wachezaji wa Yanga wanawajibika uwanjani, wanajituma. Na hata ikitokea amekosa goli kufunga mchezaji wa Yanga anajutia, anajuta, nini nimekosa? Unajua zile, anaonesha reaction ya kwamba kilichotokea hajapendezwa nacho. Lakini Simba mchezaji anakosa goli, anapandisha soksi, anaondoka. Wala hata hachukulii kuumia. Hicho ndio kitu cha utofauti. Kwa hiyo Dimitri Pantev unaweza kumuonea kwa kipindi fulani kwamba kwani wachezaji, kwa mfano mchezo uliopita juzi Simba na Stade Malien ya kule Mali. Simba ile mechi ilikuwa imemaliza kipindi cha kwanza, nafasi zinapatikana hawafungi. Kocha anakosa gani pale?
Yeah.
So huko tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Nafasi zinatengenezwa, mnapata nafasi, mnashindwa kufunga. Mechi hapa na Petro de Luanda ya Angola, kocha alianza na force number 9, sio? Lakini nafasi za kutengenezwa zilitengenezwa, sio?
Zitengenezwa nyingi tu.
Mlizitumia, hazikutumika. Kwa hiyo makosa ni ya wachezaji zaidi, kocha utakuja kumlaumu baadaye. So for me, kutokana na kauli yake pia ambayo alisema alitaja asubuhi ya leo kwamba yuko tayari kwa maamuzi yote. Of course hata mimi naona sometimes ifike hatua ukubali yote kwamba ikitokea kufukuza is okay, kwa sababu timu haiwezi kufukuza wachezaji 32. Lazima mbuzi wa kafara atokee ambaye ni kocha. Ni rahisi kuvunja mkataba wake, si yuko mmoja au wawili na usaidizi wake. Lakini mchezaji mkataba miaka minne mitatu wako 32, kavunja mikataba yao ni ngumu. Na ndio maana timu zote duniani, timu ikiwa haina mwenendo mzuri, sio wachezaji watasajili wachezaji, wataingiza wengine, wengine watatoa, lakini hatatoa wote, ila atakayetolewa ni nani? Ni benchi la ufundi. Umeelewa vizuri?
Hapo nimekupata.
So for me naweza kuishia hapo.